Mheshimiwa, kaa relax. Sisi wana Bumbuli, tumaini letu, mpango wetu ni January Makamba tu. Watakuja kweli, hawachi kuacha kuja, watakuja. Ekawa hizi mieti titeto zioni hii. CCM oye!
Wamepita wabunge, lakini hatujawahi kuona January Makamba. Yeye ni wa kusema na kutenda, sio wa ahadi. Sisi tulikuwa tunapata shida sana Soni stendi pale, mizigo yetu inanyeshewa na mvua. Nadhani mnapita pale kwa sababu ni center, mnaona wabunge wapo, si ndio? Lakini hatujapata msaada. Tulivyompata January Makamba tukamlalamikia, mtoto wa mwenzetu, akatujengea stendi ya chini. Tumekaa pale tukaambiwa tuhamie stendi ya juu, akatuhamishia. Tumempa nini January Makamba? Pale hauzi mkewe, hauzi mwanae, hauzi mdogo wake. Na eneo lile limekusanya, lina watu wa Lushoto ambao hawampigii Januari nini kula, wako pale. Unaweza useme huyu sio mtendaji. Januari safi. Safi. Mimi nataka nimhakikishie mheshimiwa kwamba kula za Soni, za kata ya Soni zote, za Mbuzi, za wapi, ni za kwako. Nani kama Januari?
Mimi kwa jina naitwa Bakari Juma Kanjo, kwa Msamaka. Kwa kweli kwa Msamaka mimi siwezi kusema uongo, hata kama nikifa leo, hatima ya iliyofanyika kwa Msamaka iliyotoka kata hii ya Maezangulu, Mheshimiwa Mbunge umetufanyia jambo ambalo hatujaliwahi kuliona kuanzia mwaka niliozaliwa mpaka mwaka huu uliokuwa nao sasa. Nyingine shukrani tunayoileta ni kwamba ya watu wa Msamaka na kata hii ya Maezangulu, tuseme kwa jimbo lote. Lakini kwa Msamaka tena lingine ambalo nalishukuru kwa hiyo kwa mambo ya mengine ni umeme. Umeme Msamaka umefika, kumebaki vitongoji vitatu. La shukrani hilo. Shukrani nyingine tunayoshukuru kwa Msamaka, Mheshimiwa ulikuja pale ukatuahidi mradi wa maji kwa Msamaka Konda Nazareti, tunakushukuru. Na barabara iliyopasuka kutoka Kelenge mpaka Msamaka, hata wazee walioko pale na mvi zao hawajawahi kuona jabali linapasuliwa kama yaani inametwa hivi. Mheshimiwa diwani akiwepo anajua, mheshimiwa huyo hoza hapo uliokuwa naye anafahamu hilo kwamba mimi natoa shukrani kwa watu wa Msamaka.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, nikuombe kitu kimoja kwamba sisi tuko pamoja na wewe. Na hii wenye viti hawa wa kata na matawi hasa hao ndio wenye chama. Usiwe na mashaka kuhusu la Mheshimiwa Mbunge. Nikuombe tu kwamba tuko pamoja na wewe. Lakini la mwisho Mheshimiwa Mbunge, kwa jinsi unavyoonyesha unavyopambana kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu na wananchi wa jimbo la Bumbuli, kwa nafasi hiyo hiyo ya kupigana unafahamia na Mheshimiwa Rajabu, tukuombe sasa ili baadhi ya mambo yaishi ya kichama, hebu tupiganie tupate chama wilaya.
Ndugu zangu, kipindi 2010 hali ya Bumbuli na sasa hivi mtu ukimwonyesha hawezi akaamini ilivyokuwa. Ila kwa mtu ambaye anapiga tathmini za kawaida ataona ni swala jepesi, lakini tumepiga hatua ya juu mno. Kwa mfano, Bumbuli na Mlalo inaonyesha kabisa kwamba kwenye asilimia kubwa ya watu ni Mlalo, lakini Mlalo hajapata halmashauri. Bumbuli tunapewa halmashauri. Lazima umpongeze Mheshimiwa Mbunge. Tulivyokuchagua kuwa mbunge Mgwashi, tulikuwa tuna mambo mengi ambayo hatunayo, lakini sasa hivi tunayo. Mgwashi tulikuwa hatuna umeme. Mheshimiwa Mbunge, tunakupongeza kwa Mgwashi kuwa na umeme. Jambo lingine, Mgwashi tulikuwa hatuna kituo cha afya. Sasa hivi Mgwashi tuna kituo cha afya na upasuaji upo, wale wakati wa karibu mwanamke akiwa mjamzito nini wamlete tu pale, haina haja ya kupata shida. Tunaendelea na huduma hizo. Ni kazi ya Mheshimiwa Mbunge. Hii lazima niongee wazi. Mgwashi tulikuwa hatuna sekondari, sekondari ipo. Mgwashi tulikuwa shule ni chache, sasa hivi shule kule Mheshimiwa ni nyingi mno, mpaka watoto sasa hivi tunafikiria kujenga shule ya pili kwenye kata hii moja. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Mbunge, sisi tunakuahidi, mimi kama kada yangu ya wazazi tunakuahidi kwamba sisi tunaenda na wewe mpaka mwisho.
Ndugu mwenyekiti, kuhusu mheshimiwa diwani, nani mheshimiwa mbunge, kila mmoja hapa ana kihelehele cha kuongea mazuri yake. Kila mtu akiambiwa asiinuke anajisikia vibaya. Ila mimi mnisamehe, nitaongea kwa niaba yangu halafu ndio niunganishe. Ndugu mbunge, nikizungumzia masuala ya kisiwani ninaweza nikapoteza huo muda kweli. Kisiwani wamesema hivi, hata usifike ukiweka koti pale, kula ni za kwako.
Na ninazungumza hivyo kutoka moyoni na kuwasikia, maana vikao vyangu vya mara kwa mara. Hizo ndio zangu, mimi sina la zaidi. Mungu akubariki na utaishi daima na uongozi tukiwepo.